Yes, sio chini ya miaka 15 katika shughuli ama kazi ya kutangaza kabumbu, Hassan Mvula amekuwa katika wakati huo. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, karibu tuzungumze na Hassan Mvula, nguli wa utangazaji wa kabumbu katika masikio ya wengi kabisa, akisikika katika vituo mbalimbali vya redio na hivi sasa akiwepo katika kituo cha UFM 100.3 hapa Dar es Salaam na mikoa mingine ikipatikana kwa namba tofauti tofauti. Rally Bwalya, football magician, left footer maestro kutoka Simba Sports Club ametangazwa kuondoka katika klabu hiyo. Hassan Mvula ametangaza mechi nyingi sana. Anamfananisha Rally Bwalya na nani? Anamkumbukaje yeye Rally Bwalya? Anadhani kuna Bwalya mwingine anaweza akatokea na yeye akatangaza football kama alivyokuwa akitangaza kipindi Rally Bwalya yupo. Karibu tuzungumze naye hapa Hassan Mvula. Habari?
Habari nzuri, habari ya kazi safi.
Wema. Shikamoo bwana.
Marahaba, habari yako bwana?
Mimi nimefurahi sana kuzungumza na wewe hapa.
Naam, naam.
Miaka 15 si haba. Mimi huu ni mwaka wa pili tu.
Si jambo dogo, si jambo dogo, sababu wanasema hakuna kijiji kinachokosa wazee.
Yeah.
Si haba.
Sawa. Rally Bwalya, mchezaji ambaye anatajwa kuondoka Simba Sports Club na wanamruhusu. Kipindi unatangaza, kipindi unamuona, ulikuwa ukimfananisha na mchezaji gani?
Bwalya unaweza ukamfananisha na wachezaji wengi wa Zambia. Kwa bahati nzuri, kabla sijaanza kutangaza, kuna baadhi ya wachezaji mimi nilikuwa nikiwasikia wakitangazwa na watangazaji wakongwe wa enzi hizo. Kulikuwa kuna kina Dick Chama, kulikuwa kuna kina Alex Chola, au ni wale wachezaji wa miaka ile ya 70. Lakini kipindi cha miaka ya 90 hapa waliibuka pia wachezaji kama kina Easton Mulenga, Debbie Makinka, yani umeona na Elijah Litana. Hawa tulikuwa pia bado tunawasikia. Lakini mimi katika kufananisha, unaweza ukafananisha na baadhi ya wachezaji tu wengi wakiwemo wakina Patrick Banda, au wote ni wachezaji wa Zambia ambao mimi nimekutajia. Na unapomtaja Bwalya unataja mchezaji alikuwa na radha ya kipekee, na kila mmoja alikuwa ana mapenzi na aina ya wachezaji. Kuna watu wanamshabikia Chama, kuna watu wanamshabikia, hata sasa hivi kuna watu wanamshabikia Mugalu, Kagere. Lakini mimi binafsi kuna radha fulani tutaipoteza, tutaikosa. Lakini katika mchezo wa mpira wa miguu tegemea hivyo vitu, kwamba huu ni utamaduni wa mchezo wa mpira wa miguu popote duniani, wachezaji wanaingia na kutoka. Kwa hiyo anatoka Bwalya, atakuja mwingine, lakini si kama Bwalya ya. Kwa hiyo kitendo cha Simba kumruhusu aondoke, ule ni uungwana katika mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu kabla hajaja Bwalya walikuwepo watu. Simba ilikuwa ina wachezaji kama wakina Nicodemus Njohole, muonao ni viungo ambao wamewahi kupita Simba. Wamepita wachezaji wengi tu wazuri. Lakini kwa Bwalya tutamkosa kwa namna ambavyo alivyokuwa na staili yake ya kubadilisha mchezo. Wengi wamemzungumza Bwalya kama ni mchezaji ambaye akitokea pembeni ni mzuri, akitokea kulia mzuri, akitokea kushoto mzuri. Kwa hiyo tutakosa vitu vingi.
Kuna wakati mtangazaji unajua kabisa akishika mpira mchezaji fulani kuna jambo litatokea. Kama sio goli tutaona ladha hapa ya football, tutaona ladha ya boli, ladha ya soka. Alikuwa anaposhika mpira Bwalya, wakati ukitangaza, kipi kilikuwa kinakujia akilini?
Hisia ya kwanza kabisa unajua kabisa kwamba goli linaenda kutengenezwa.
Ndio.
Ikiwa nje ya ukingo wa mita 18 ama ikiwa kutoka katikati ya uwanja kuelekea sehemu ya mashambulizi ya adui, tegemea kwamba lolote linaweza likatokea, aidha goli ama tu kusababisha goli ama kutia ekaeka katika lango la mpinzani.
Umeshuhudia wachezaji wengi sana wanaopigia mguu wa kushoto, wengi sana, na hawa wengine wa Zambia ambao umenitajia hapa. Unadhani anaweza akapatikana mchezaji anayepiga mguu wa kushoto kama Bwalya katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, katika timu zetu za Tanzania, Simba Sports Club ama timu yoyote?
Ni kweli watapatikana kwa sababu si Bwalya tu. Kumbuka Simba alikuwa Miquissone na akaondoka, kaja Pape Sakho, japo hajafikia lakini alikuwa anakaribia kuleta ile radha. Kwa hiyo anaweza akaondoka Bwalya, akaja mtu mwingine ambaye akaja akazima pengine hata ndoto za watu kumkumbuka tena Bwalya.
Kipi unakikumbuka sana kwa Bwalya? Yaani ukisema leo Bwalya ameondoka, ameenda Afrika Kusini, ameenda Afrika Mashariki, ameenda Afrika Magharibi, akiwa kule utakumbuka kitu gani? Sasa huyu bwana alikuwepo hapa, kipi kitakukumbusha zaidi?
Ni mchezaji ambaye alikuwa hatabiriki kiwanjani, anaweza kufanya lolote lile na mahala popote na muda wowote bila matarajio. Ni mchezaji wa aina hiyo.
Urafiki Katika timu yoyote ni kitu kikubwa sana, kinadumisha upendo mkubwa sana na kinaleta, wanasema teamwork inaleta mafanikio. Mkiwa pamoja mnakuwa na mafanikio. Bwalya ana urafiki mkubwa sana na Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka, na hata Bwalya alivyowasili katika timu ya Simba mambo yalibadilika kidogo, Chama akaongezeka kama na uzoefu, urafiki, lakini na ubora kidogo unaongezeka. Anaondoka pacha mmoja, ni kama mguu mmoja unaondoka. Vipi Chama atakuwepo katika kile ambacho alikuwa anakifanya ama kuna athari ataondoka kutokana na kuondokea kwa rafiki yake?
Kuna mambo mawili, anaweza akafanya vizuri zaidi kuliko alivyokuwa Bwalya, kwa sababu ikumbukwe Chama ndiye alianza kuwepo, akatengeneza umaarufu wake, alafu kisha Bwalya akaja, umaarufu ukaendelea kutokana na urafiki, uswaiba. Anaweza akatokea mwingine pia akawa na connection nzuri kama ile ambayo Bwalya alikuwa akicheza na Chama.
Hassan Mvula, umenitajia wachezaji wengi sana wa Zambia na hata hapo zamani. Niambie, kuna damu ya Kizambia inakuja Tanzania inafanya mambo makubwa sana. Experience yako inakwambia watu wa Zambia wanaokuja kucheza mpira Tanzania ni watu wa aina gani?
Wazambia ni wachezaji ambao kwanza wanapenda kujituma na wanakuja kutafuta maisha Tanzania. Na Tanzania, ligi ya Tanzania sasa hivi imekuwa ndio wale watoto wa mjini wanasema ndio njia panda ya kutafuta mafanikio ya kwenda kucheza soka nje kule ambapo wao walikokuwa wamepanga. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba damu ya wachezaji wa Zambia wanapokuja kucheza mpira hapa Tanzania, kwanza wanakuwa na malengo mawili. Lengo la kwanza kutengeneza mipango ya wao kufikia malengo, lakini jambo la pili wao wanakuja kucheza ili kuhakikisha kwamba wanakuja kuleta changamoto na ushindani. Sababu ukizingatia kwa sasa hivi ligi ya Tanzania imekuwa ni ligi bora na imekuwa ni ligi yenye kipato. Unakumbuka kuna miaka fulani waliwahi kuja mchezaji hapa Felix Sunzu, yule ni Mzambia. Kwa hiyo bila shaka wanaporudi nyumbani wanaambizana kwamba Tanzania ukifanya 1 2 3 utapata mafanikio katika mchezo wa soka. Mimi nafurahi kwa sababu wao wanakuja kuleta changamoto, na hii inatoa fursa kwa wachezaji wetu wa nyumbani kuhakikisha kwamba na wenyewe nao wanaongeza juhudi ili waweze kwenda kucheza mpira nje ya nchi.
Hapa Tanzania tuna kasumba ya kuwatukuza, kuwaimba, kuwalaki, kuwapongeza sana wachezaji wanaofanya vizuri. Haijalishi wanatoka Zambia, Kongo wala sehemu yote. Mtu anayefanya vizuri kwetu sisi tutamuimba, tutampongeza sana na tutamuandika habari zake. Hichi Bwalya anaweza akakikosa huko aendapo, kwa sababu Watanzania tuna kasumba kubwa sana ya kuwapongeza, na mchezaji atakayekuja hapa akifanya vizuri ni superstar mkubwa sana. Huko anapoenda anaweza akawa star mkubwa na jina lake likawa kubwa kuliko hapa Tanzania.
Inawezekana, lakini pia isiwezekane kwa sababu kumbuka tu kwamba Tanzania tunachagizwa sana na upinzani ule wa Simba na Yanga. Ule ndio unaoleta ufalme. Kwa mchezaji anayejitambua anatamani kuja kuchezea timu hizo. Kwa hiyo kwa Bwalya yeye amepata mafanikio sababu ametoka Simba na anaondoka Simba. Bila shaka anaondoka Simba sio kwamba kiwango kimeshuka. Anaondoka Simba kwa sababu inawezekana pia malengo yake yametimia. Kile alichokikusudia ndicho alichokitekeleza. Kwa hiyo inawezekana kabisa kuondoka kwake Simba kukafungua mipango zaidi ya kuondoka. Kwa sababu hata Nonda Shabani kama utakumbuka ama historia yake umesoma, alikuja Yanga, alipoondoka Yanga ndio ikawa mafanikio, akaenda kucheza soka Ulaya. Yeah.
Mimi nikushukuru sana. Una neno lolote la mwisho kwa huyu mchezaji Bwalya? Kama anapata nafasi ya kukusikia Hassan Mvula, unamwambia nini Bwalya?
Mimi namtakia kila laheri kwa sababu ameagana na timu yake kwa wema, basi hata huko anakokwenda pia atakwenda kwa wema.
Nikushukuru sana.
Shukrani.
Yes, unapozungumza na Hassan Mvula unapata kidogo historia pia ya zamani ya wachezaji waliokuwepo labda miaka 10 iliyopita na wakati tofauti tofauti kabisa waliocheza katika ligi hii ya nyumbani Tanzania. Naitwa Lwatan Abdulaziz, nao habari njema kwa K4S Security, mabingwa wa ulinzi kwetu Tanzania. Lakini wanalinda ulinzi binafsi, kampuni, godown, shirika na kitu chochote kile wanakilinda wenyewe. Lakini tunadhaminiwa pia na Mapembe Lukago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania kwa bei rahisi kabisa. Instagram andika Mapembe Lukago, atakuhudumia Vizuri kabisa. Habari njema zaidi ni kutoka kwa Josen Traders, mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi, mbao, bati, nondo, rangi na vitu kadhalika, vitu kadha wa kadha. Wafuate pale Instagram, andika Josen Traders, watakuhudumia vizuri. Wenyewe wanapatikana hapo Buguruni Chama, si mbali sana, wanakufikishia mzigo mpaka ulipo kwa bei nafuu kabisa. Wa mkoani pia msisahau kama mpo, lakini hawajasahau Josen Traders kwamba wanawatumia mpaka hapo mlipo nyumbani kwenu mkoani. Lakini pia tunadhaminiwa na Jeff Trucks and Equipment Limited, mabingwa wa kuuza malori aina ya FAW na mitambo pesa aina ya XMG. Tunadhaminiwa pia na Vunja Bei, mabingwa wa kuuza jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Kadhalika tunadhaminiwa na Robi Sportswear, wakali wa kuuza viatu vizuri kabisa Kariakoo, Big Bonsheli ndipo wanapopatikana. Naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni Jose, mwenzangu ni Gervas John. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.